Alaikum biqiyamil layl, jilazimuni na ibada ya qiyamul layl. Kwa nini ya Rasulullah? Kwa nini unatuhimiza juu ya ibada ya qiyamul layl? Akitubainishia sababu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akituambia, fa innahu da'bu salihin qablakum, hakika hii ibada ya qiyamul layl ni moja kati ya ada nzuri ambazo kwamba zilizotambulikaniwa kutoka kwa waja wema. Kisha asema tena Mtume sallama, wa huwa qurbatun ila rabbikum, na ibada hii ya qiyamul layl ni ibada nzuri iliyoje ambayo yenye kumkurubisha huyu mja na Mola wake subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah. Ahibati fillah, aendelea kutubainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na fadhila ya ibada ya qiyamul layl akisema, wa makfaratun lisayiat, na ibada ya qiyamul layl ni kifutio bora kabisa ambacho kinaweza kumtahirisha huyu bin Adam kutokumana na makosa yake aliyomkosea Mola wake subhanahu wa ta'ala. Kisha akisema tena, wa manhatun lilithmi. Allahu akbar. Ibada ya qiyamul layl ni ibada mzuri iliyoje yenye kumzuia mja asiwe ni mwenye kukaribia nini makosa haya na kumkosea Mola wake subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislam, je, unajua ya kuwa swala ya qiyamul layl ndiyo swala bora baada ya swala ya faradhi? Naam, ili tulifahamu hilo turudi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na asli ya hadithi utaipata katika Sahihu Muslim. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdalu salati ba'da alfaridati salatu al-layli. Allahu akbar. Swala iliyo bora baada ya swala ya faradhi ni swala ya usiku. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Swala iliyo bora baada ya swala ya faradhi, swala ya faradhi namba moja, baada ya faradhi moja kwa moja inakuja ni swala gani? Ni swala hii ya qiyamul layl. Je, suala ni hili ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, je, tuna fungu gani ambalo kwamba tumelihusisha katika usiku wetu na kulijalia hilo ni kwa ajili ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tukawa ni wenye kujipendekeza na kujikaribisha kwa Mola wetu kwa kupitia ibada hii ya qiyamul layl? Ni ipi hadhi ambayo kwamba tumejihusishia katika usiku wetu kutokamana na ibada hii ya qiyamul layl? Je, dakika 5 kusali raka 2 za usiku? Je, ni dakika 10, robo saa, jisaa moja, masaa mawili? Kila mmoja al-insanu ala nafsi basira. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, atani Jibril, alinijilia mimi Jibril alayhi salam, akamwambia, ewe Muhammad, ish ma shi't, ishi utakavyokuishi, fa innaka mayitun, hakika yako wewe ni mwenye kufa. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquh, na mpende utakaye kumpenda, lakini fahamu ya kuwa ni mwenye kufarikiana naye siku moja. Wa'mal ma shi't, na fanya utakavyokufanya, tenda utakalokulitenda wewe, lakini fahamu ya kuwa fa innaka majziyun bih, utakwenda kulipwa kutokamana na tendo lako hilo ambalo kwamba ulilifanya. Kisha mubashara Jibril alayhi salam katika wasia wa nne anaombea Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa'lam anna sharafa almu'min, fahamu ya kuwa utukufu wa mu'min ni kule kusimama na kufanya ibada ya qiyamul layl. Alaykum biqiyam.